Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ustadh Maithe Trucking and Adventures wenu hapa kutoka Europe amekuja kuwapatia sababu zenye zinafanyaga mgongwe na maagent. Honestly speaking, nilikuwa nina imani mbaya sana na maagent awali, but I can tell you without any fear of contradiction and for the record that most of the agents hata huwa hawaanzagi kazi wakiwa na nia ya utapeli ama nia ya kuwa conmen. Chenye inafanyikaga ni kwamba nyinyi ndo mnalazimisha wakuwe conmen. Kwa sababu gani? Mimi nimepeana instructions very simple kwamba kuna kazi ipo ya courier, na iwapo uko na skills zako, as long as uko tayari kuja kuanzia na hii kazi ya courier, baada umepata vibali za hapa, utaingia kwenye job yako ambayo ni ya profession ama yenye umezoea kuifanya, lakini lazima ukuje kama courier. Haya, unahitajika kuwa na nini? License ambayo ni valid, passport ambayo ni valid, good conduct ambayo ni valid na hela ambayo ni dola 3400. Location wapi? Nawaambia ni Romania. Lakini kuna mtu tu amekuja kwenye inbox ananiambia, "Ustadh, mimi nitatoa hata kama ni 700,000, nipatie ya Germany. Ustadh, mimi niko na 850,000, kama utanipatia ya UK." Mwingine sijui nipatie Uholanzi ni wapi? Ni Netherlands ama ni wapi? Mwingine ananiambia mimi nitatoa 600,000 kama utanipatia ya Netherlands. So what happens kama mimi niko na roho ya utapeli? Ama what do you think happens kama mimi ni conman? Nitakwambia hata kuna slot mbili tu nilikuwa nimepata za Netherlands, lakini 600 itaweza. Ongeza 50 nione kama huyu jamaa anaweza kubali. Unatuma hiyo 600 yako, jueni mpumbavu na kuosha na inakuwa hivyo. Mwingine yule wa Ujerumani analeta na muosha na inakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Unapata yani you want to swallow what you can't chew. Actually you want to swallow what you've not bitten yet. Haujauma lakini unataka kumeza. Relax. Ingekuwa ni rahisi kwenda Ujerumani, kwenda huko UK, kwenda huko Netherlands mnakotaja, tayari mngekuwa huko nyinyi ambao mnaona ni rahisi. Oza oza. Yaani watu wakiona maniga huku negro negro kuma nyoko. Sasa dakwera. Sasa iko hivi. Kama wewe kwenye akili zako unaona kwenda UK na 800,000 ni rahisi, kama unaona kwenda Ujerumani na 600,000 700,000 ni rahisi, bro, sis, ungekuwa uko huko tayari. Let me tell you one thing. Kitu rahisi ni ile ambayo ushaifanya. Kama mimi sasa naweza sema kuja Romania ni rahisi. Kwa sababu gani? Tayari niko Romania. Lakini kwa wewe ambaye hujasafiri, hata kama uko na milioni 3 kwenye akaunti yako, hata kama license yako iko na miaka 20 experience, hata kama uko na passport tatu, hata kama good conduct uko na nne, haitosaidia mtu yeyote, haitasaidia lolote. Bro, it is only easy or simple when you've done it correctly and done it legally. Otherwise, mimi nakuja kuambia tena mtagongwa na maagent. Mkipata wajinga kama hawa gongeni. Mimi nimewaruhusu gongeni, maanake simple instructions hamwezi kufollow. Wewe unataka kabla hata hujauma umeze. Bro, si zaiendagi hivyo, mutaoshwa, mutaoshwa. Agent amekwambia kwamba kuna kazi ya security Qatar. Wewe unakuja, mimi nataka kazi ya barista Oman, nataka sijui kazi ya house girl Qatar, sijui nataka kazi ya dereva sijui Jordan. Wewe unafikiri agent hajalipa rent na ako na loan inampeleka mbio, atafanya nini? Anasema kuja hapa ghasia, anakuweka, anakudunga, anakuweka cha kike. Otherwise nawahurumia, manake nimejua sasa sababu halisi yenye nafanyaga maagent wawaoshe. Watu wengi mno wamekuja pale kwenye maagent wanataka mavisa sijui nini, unatengenezewa sijui conference visa ya kwenda kuwa sijui mtalii kwenda kuhubiria watu huko. Unakuja ukifika hapa hivi unatafuta kazi, huwezi pata kazi na conference visa, huwezi pata kazi na visit visa, huwezi pata kazi na invite visa, huwezi pata kazi na tourist visa. Lakini kwa vile ulikuwa uko na kiherehere ya kwenda hiyo Germany na ulikuwa uko na 800,000 na agent anajua anaweza kutengenezea na visit visa na 300,000 400,000, anakwambia leta hiyo 800,000 nitakupeleka Ujerumani. Nitakupeleka Ujerumani na kuhakikishia. Unampa 800,000 na kweli anakupeleka Ujerumani, lakini amekupeleka Ujerumani na conference visa ama visit visa ama tourist visa. Bro, hakuna kazi ya mtu utapata legally na conference visa, visit visa na takataka zingine zote hizo, unless kama umekuja na work visa ambayo ni permanent work visa ama D, I mean permanent work permit ama D type visa ama ukipenda visa D type ambayo ni kama vile akina green card hivyo, inakuwa ni category ya D ama ukipenda diversity visa. Mimi nitawachanua bure, consultation fee hapa ni bure, lakini nitawachanua mpaka mjanjaruke, mpaka mjue ni kwa nini mnagongwa na ni vipi mnaweza epuka kugongwa. Otherwise ujumbe huu nawapatia nikiwa Boulevardul Theodor Pallady. Boulevardul Theodor Pallady. Hiyo ni barabara kuu ya kutoka Bucharest City kuelekea Constanta Beach City ama ukipenda Constanta Coastal City Black Sea kule chini. Wako Ustadh Maithe mkufunzi mtuzi, yani huku kila kona ni Glovo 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 Glovo. Jamani, alafu mnasema hii kazi hamuitaki. Mnataka kazi nyingine gani? Mnataka kazi nyingine gani? Hapa form ni Glovo, form ni Tag by Emas, form ni Bolt Food, form ni Dodo Pizza, form ni Jerry Pizza, delivery ndo kila kitu.
Hutaki kufanya delivery, utangoja miaka 650 kupatikane kazi nyingine ndo uitiwe. Otherwise mpaka waishe hata wakiungana. Wacha nionyeshe ka baby girl kangu hapa hivi. Wanapenda sana kuwapostia ka baby girl kangu. Ndo mkaone. Maanake I'm very proud of my baby girl. Huyu naye siwezi mficha. Huyu nitaoana na yeye, nitamweka pete, nitamvisha pete, hata kama hata nizalia, atakuwa ni wangu wa kudumu. Sam Love ya.